Kwa fomu hapa tumechukua, tunajaza, tunarejesha muda huu. Deni tumeshalipa kila kitu, tuko sawa. Kwa tunajaza, tunabadilisha, dakika 5 tunamaliza.
Kipende hicho ukapiga nao picha.
Tamkabidhi fomu kama nilivyokabidhi.
Mimi haki nawaambieni, niko tayari kusimamia maadili na nidhamu kwenye chama chetu. We need to go back to the basics. Haya mambo ya kufanya siasa kwenye mtandao, mtu anaamka asubuhi akimtukana Wenje anaamini amefanya kazi ya siasa imeisha siku hiyo. Huku mashinani hakuna kazi, hakuna mtu anayeenda kuhamasisha watu huku chini. Tutasimamia maadili ya chama chetu kwa wivu mkubwa, na hii ni kazi kubwa ya kama mwenyekiti wa chama taifa. Na makamu mwenyekiti atafanya kazi zingine atakazopewa aidha na kamati kuu, mwenyekiti wake. Niko tayari kufanya hizo shughuli. Sasa katika chama chetu mwaka jana mwenyekiti wetu wa chama taifa akiwa gerezani. Unajua ukiwa umefungiwa gerezani, mimi niliweka kwenda gerezani lala siku moja, nikanyolewa tu, alafu kesho yake nikalipa fine zile nikatoka. Ni zamani sana. Sasa mwenyekiti wetu akiwa gerezani, ukiwa gerezani umefungiwa pale, unapata nafasi ya kutafakari maisha yako na hata mbele unakotaka kwenda. Akakutana na watu huko gerezani waliobuni huu mfumo wetu unaoitwa Chadema Digital. Hii Chadema Digital, mimi nikiwa makamu mwenyekiti, hii ndio kazi kubwa nitakayomsaidia mwenyekiti atakayechaguliwa na Chadema kabisa, kwa dhati kwa moyo wangu, kwa sababu leo tuna ruzuku ya chama milioni 107 kwa mwezi. Ukitoa matumizi na kila kitu, hakuna pesa hata kufanya operation yote ya chama. Hii platform ya Chadema Digital imeweka mpaka viwango vya wenyeviti wa viongozi wetu wa kila kata kulipa. Imeweka kiwango cha viongozi wetu wa kata, majimbo, wilaya, mkoa, kanda mpaka kamati kuu taifa. Tumefanya computation ya haraka haraka. Wao peke yao, kila mtu akilipa kulingana na maelekezo ya chama. Chadema Digital peke yake kwa viongozi wa Chadema taifa, viongozi kuanzia kata, viongozi hao mpaka taifa, tunao uwezo wa kukusanya milioni 554 wakilipa. Maanake tunataka makamu mwenyekiti ambaye kazi yake mojawapo ni kuwa responsible, kwa sababu unapokuwa ulipi subscription fee ya chama, hata hiyo peke yake ni utovu wa maadili kwenye chama. Tumepiga mahesabu, Chadema nchi tuna wafuasi zaidi ya milioni 8. Milioni 5 tu ya wanachama Chadema wa kawaida ambao membership fee yao kwa mwaka ni shilingi 2,500. Wakilipa 2,500 mara milioni 5, hiyo peke yake tuna shilingi bilioni 12.5 kwa mwaka. Kama tuna uwezo wa kusukuma hivi watu wetu wakawa responsible, wakalipa ada wanachama kwa mwaka mara moja, tutakuwa na uwezo wa kulipa makatibu wetu, na hii nitasimamia. Tulipe makatibu wa majimbo, makatibu wa wilaya na makatibu wa mkoa, kwa sababu hawa ndio wanaofanya kazi za kila siku, na hii ni revenue kubwa mno. This is untapped revenue. Tukisimamia vizuri Chadema Digital, tukaelimisha watu wetu, tukaisukuma kwa bidii, tunao uwezo wa kupata revenue kabisa kabisa ya kuanza kulipa viongozi wetu wanaofanya kazi full time, kwa sababu katibu wa chama anategemewa afanye kazi full time. Sisi wa kwetu wafanye kazi full time, kwa sababu akikaa ofisini full time, hao watoto wake watakula nini? Kwa sababu mwisho wa siku hakuna hata senti moja inaenda kwa katibu wetu wa chama. Na kama mnavyojua, namna pekee ambayo chama kinaweza kupata fund ni aidha kwenye ruzuku, kama mtakuwa na ruzuku, na ruzuku yenyewe ndio hiyo nimewaambia kwamba ni milioni 107, au membership fee, watu walipe nini? Ada. Na wanachadema ni wengi. Tukiwaelimisha leo, ukiita viongozi wa mkoa hata hapa tukiulizana, wangapi wameshalipa? Yaani ambao ukichukua kadi yake leo iko hai, kati yetu hapa ni wangapi?
Ambao kadi yao iko hai, unakuta ni wachache, lakini ni elimu tu. Watu wetu wakielimishwa wakaelewa maana ya kulipa subscription fee kwa wakati, tunao uwezo wa kupata fedha nyingi na tunao uwezo wa kuendesha chama chetu na tunao uwezo wa kulipa makatibu wetu posho ili wafanye kazi full time, kwa sababu tunakoenda tunaenda kwenye mapambano, na mwaka huu ni mwaka wa mapambano. Kwa hiyo ndugu zangu, nimesema kwamba Chadema Digital ni kipaumbele kabisa kwangu, na nitamshauri mwenyekiti yoyote atakayechaguliwa na Chadema kwa dhati kabisa kwamba lazima tuwekeze nguvu kwenye Chadema Digital ili chama kipate fedha ya kujiendesha na tuweze kulipa makatibu wetu. Nimezungumzia masuala ya nidhamu kidogo na maadili, ambayo kazi kubwa hiyo ni kazi ya makamu mwenyekiti katika ngazi zote, hata ngazi ya kanda makamu mwenyekiti ndio mwenyekiti wa kamati ya maadili katika hizo ngazi zote, katiba yetu inasema. Kwa kazi nyingine tutaendelea kuboresha. Mimi nimesema kidogo kwamba ni mtaalamu wa diplomasia. Diplomasia, kuna diplomasia, sio lazima utengeneze diplomasia na vyama rafiki Kenya, vyama rafiki Ulaya, kuna hata diplomasia hapa Tanzania. Uongozi, nimekuwa nikisema kila wakati, uongozi ni cocktail ya mambo mengi. Kuwa kiongozi kwamba wewe ni mtu jasiri tu na kwamba wewe ni jasiri tu peke yake au una elimu peke yake haikufanyi kuwa kiongozi bora. Uongozi unahitaji hekima, uvumilivu, busara na kuunganisha watu. Kwa hiyo tunaposema kwamba mimi kama makamu mwenyekiti, moja ya kazi ambayo tutamsaidia mwenyekiti atakayechaguliwa ni kuboresha mahusiano, diplomacy na vyama rafiki. Sio diplomacy peke yake huko nje, hata hapa Tanzania tunahitaji mahusiano mema na mashirika ya kidini na viongozi wa dini. Tunahitaji mahusiano mema na asasi za kiraia. Tunahitaji mahusiano mema na Watanzania wote. Mwisho wa siku, hata tukitaka kushinda nchi leo, kura za wanachadema peke yao yawezekana isifanye tushinde. Tunatakiwa tuwe na ushawishi kiasi kwamba hata kama mtu yuko CCM anasikiliza sera za Chadema, anasema mimi niko huku, lakini hawa watu wana sera sawa na wana viongozi sawa, ngoja niwape kura hata kama yuko. Ndio maana tunasema lazima kama makamu mwenyekiti nisaidie mwenyekiti atakayekuwepo kuhakikisha kwamba tunaboresha mahusiano nje na ndani ya nchi, kwa sababu katika hii kazi tunahitajiana. Mtu asikudanganye kwamba ndani ya hiki chama atakuwepo tu mwamba mmoja anaweza kutuvusha, kwamba atakuwepo tu mtu mmoja peke yake. Chama cha siasa ni cha watu wote, na hii kazi sio ya mtu mmoja. Hata ukiwa peke yako kwenye mtaa wako huwezi kushinda hata kitongoji usiposhirikiana na watu ambao wako kwenye hicho kitongoji. Hii ni kazi ya watu wengi, tunahitajiana. Kila mtu ana umuhimu wake, kila mtu ana nafasi yake. Kwa wote ni wa thamani katika harakati hizi. Mimi nitashauri mwenyekiti, kwa sababu unajua unapokuwa makamu mwenyekiti wewe ni msaidizi wa mtu. Huwezi kuja hapa na sera zako bwana, mimi nitabomoa makao makuu pale nitaipeleka Bagamoyo. Mimi yale magari ya chama nitauza